إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين والمسلمات، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا، وأن نقدم لأنفسنا أعمالا تبيض وجوهنا يوم نلقى الله، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من آتى الله بقلب سليم. أما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: يوم المظلوم على الظالم أشد من يوم الظالم على المظلوم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awala ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu iliyokuwa dhaifu mno katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika swala nzima la kumcha na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake ama kichwa ya habari ya khutba yetu inasema: yaumul madhlumi ala dhalimi ashaddu min yaumil madhlumi ala yaumil dhalimi ala almadhlum. Anwani ya khutba yetu inasema siku ya aliyedhulumiwa ama siku ya aliyedhulumiwa ni nzito na ni ngumu zaidi kuliko aliyedhulumu. Yaani siku ya yule ambaye aliyedhulumu itakuwa ni nzito zaidi kuliko ile siku ya aliyedhulumiwa. Amma ikhwa, rawa al-Imam Muslim rahimahullahu an Abi Dharr radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala: ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Asema hadithi iliyopokelewa na al-Imam Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisimulia Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi: ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaijalia dhulma kuwa haramu kati yenu. Allah akasema fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha dhulma juu ya nafsi yake na anaiharamisha kati yetu kudhulumiana, na anatuhusia na kutuambia na kututahadharisha tusiwe ni wenye kudhulumiana.
Hii ina maana gani? Allah anaharamisha dhulma kwa nafsi yake, bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hatokuwa mdhulumu, hatokuwa ni mwenye kumdhulumu mja wake Subhanahu wa Ta'ala. Na basi vivyo hivyo kaiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja kudhulumiana wao kwa wao. Ama neno dhulma ina maana gani? Ama dhulma ina maana wad'u shay'in an ghairi mawadhihi, kuweka kitu mahala ambapo pasipokuwa pake. Yani unachukua kitu unaweka sehemu ambapo sio pake, yani umeiondoa katika sehemu stahiki. Hii ndiyo maana ya dhulma. Maashara almuslimina walmuslimat, laqad harrama Allahu dhulma ala nafsihi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha dhulma juu ya nafsi yake na akaijalia kati ya waja wake kuwa ni dhulma ni haram. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia na kutuelezea ya kwamba tusiwe ni wenye kudhulumiana. Wama narahu fi hadha zaman, dhulma ni hii ambaye tunaiona katika zama hii, min intishari dhulami baina awsati almuslimina lahwan, imekuwa ni kama vile ni mchezo, imekuwa ni jambo la utani, jambo lutula kawaida ambalo linazunguka katika mtamaa katika zama hizi zetu za leo. Hiyo ndiyo dhulma, ni kitu ambaye kinakuwa ni yenye kuletea uzito katika nyoyo zetu katika hali ya sasa. Ni kitu ambacho zinakuwa ni kitu za kuliza macho ya waliokuwa ni wacha Mungu, wale ambayo wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ya dhulma imekuwa ni yenye kuenea katika zama hizi zetu, zimeenea. Wa asbahna narahu fi kulli makan, imetokea dhulma ni kitu cha kawaida ambacho kinaonekana katika kila sehemu. Intashara dhulma fi buyutina, dhulma zimedhihiri katika nyumba zetu. Falaqad intashara dhulma fi hadha zaman, dhulma imekithiri katika zama hii. Fakam min abin yadhlimu auladahu wa ahlah, ni wakina baba wangapi wanakuwa ni wenye kuwadhulumu watoto wao, ni wenye kuwadhulumu wake zao, dhulma ya aina mbalimbali. Intashara dhulma baina aljiran, ni dhulma ngapi majirani wanakuwa ni wenye kudhulumiana. Kam min jarin yadhlimu jarah, ni jirani wangapi wanawadhulumu jirani wenzake. Wayudhihi fi urdhihi, anakuwa ni mwenye kumuudhi. Baya kuliko hilo, anakuwa ni mwenye kuingilia japo hata kufikia katika heshima yake. Inafika sehemu jirani anafikiria kumuharibia jina jirani mwenzake, ili tu maksudi hadhi yake ishuke, ili tu maksudi heshima yake ipotee, ili tu maksudi apate umaarufu na ujuzi na kujulikana kuliko yeye. Hii ndiyo dhulma ambayo tunaizungumzia. Wayakhudhu min haqqihi, baya kuliko hilo anakuja kuchukua haki ya jirani yake, haki ya ndugu mwenzake. Wayaqtati'u min ardihi, anakuwa ni mwenye kuchukua katika ardhi yake. Intashara dhulma fi mahakamina, dhulma zimekithiri katika mahakama zote ama mahakama mingi duniani. Dhulma zimekithiri hata waliokuwa suluhu wazee wa nyumba kumi ndani yao wanaokuwa ni wenye kuhukumu kati ya watu, basi hata sehemu haya dhulma imekuwa ni yenye kuthiri. Wayushhidu alayhi zawran, na ni kitu ambacho watu wanaichukulia tu mchezo tu, na mtu anahukumiwa kwa hukumu ambaye sio yake, anadhulumiwa na kisha anafungwa kwa sababu ya kuwa yeye ametenzwa. Walaysa lahu nasirun, hana msaidizi illa Allahu nasirul mustad'afin. Fahamu ya kwamba kila unapofanya dhulma, kila unayemdhulumu, hakika yake yeye hatakuwa na msaidizi katika ulimwengu huu, hatakuwa na msaidizi juu ya ardhi hii, hatakuwa na msaidizi ndani ya mahakama ile, hatakuwa na msaidizi katika mjtamaa ule. Lakini elewa ya kwamba anayemnusuru, mtetezi wake atakayemwongelea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi katika suratul Ibrahim 42 aya, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tahsabanna Allah, msisahau ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghafilan, yuko katika hali ya kusahau, Msidhanie ya kwamba, msifikirie ya kwamba, msichukulie ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kujisahau. Kwa lipi? Amma ya'malu dhalimun, kwa yale ambayo wanayafanya wanaodhulumu, watu wa dhulma wanavyodhulumu wengine, majirani wanavyodhulumiana, watu wa kijiji kimoja wanavyodhulumiana, mahakama wanavyodhulumu wengine, viongozi wanavyodhulumu wengine. Msisahau ama msidhania ya kwamba Mwenyezi Mungu amesahau hilo na Mwenyezi Mungu halitambui hilo. Msichukulie hivyo, kwani innama yuakhiruhum, hakika ya Mwenyezi Mungu anawachelewesha. Kwa siku gani? Liyaumin tashkhasu fihi al-absar, siku ambayo macho yatakuwa na hofu, itakuwa nyenye kutazama chini, haitakuwa nyenye kumtazama Subhanahu wa Ta'ala kwa ile hofu iliyokuwa naye. Hakika mtetezi wa aliyedhulumiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hana mtetezi katika ulimwengu huu wa leo. Wa ma'a hadha dhulma alladhi na'ishuhu, pamoja na kuwa hii dhulma ambayo tunaishi ndani yake, wataishuhu al-ummata al-islamiyya, na wanaishi nayo umma ya Kiislamu. Maa al-asaf, uhasidi na dhulma inakuwa sana sana kati ya watu ambaye ni Waislamu. Faqad ja'ala Allahu lidh-dhalimi wal-madhlumi yawman, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia, amewaandalia, amewawekea anayedhulumu na anayedhulumiwa siku moja. Gani hiyo siku? Ya'khudhu kulla wahidin muslimatuhu mimman dhalama, ni siku ambayo kila mmoja, kila aliyedhulumu anachukuliwa haki yake, ama kila aliyedhulumiwa anakuwa ni mwenye kuchukuliwa haki yake kwa yule ambaye amekuwa ni mwenye kudhulumu. Hata sio hilo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa kila mmoja haki yake. Wala yadhlimu rabbuka ahada, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakui ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Hatta idha albahimatu sayaqtadi min ukhtiha allati natahataha wa kasarat qarnaha au istaquta ala ukhtiha allati bila qurun أو فقطعتها، كما روى الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتؤدي أن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى إنه لا يقاد لشاة الجلهاء من الشاة القرناء. Fahamu ya kwamba ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ya kumpa kila aliyedhulumiwa haki yake. Kila aliyedhulumu anapewa anachostahiki. Hadi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya kumpa kila mtu anachostahiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuweka haki kati ya hadi mifugo, hadi mbuzi, hadi kondoo. Yule ambaye aliyekuwa na pembe akapigana na yule ambaye hana pembe, wakagongana, yule aliyekuwa na pembe akamuumiza yule ambaye hana pembe, ama mmoja akavunja pembe ya mwingine. Hadi hiyo siku hao watakuwa ni wenye kuwekewa uadilifu. Kila mmoja ataumbiwa haki yake, atatengewa haki yake. Baada ya yule kufanya hivyo alivyokuwa amefanyiwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuambia mkuwe mchanga, na baada ya pale watakuwa ni wenye kuwa mchanga, kama ilivyokuja katika Sahihul Muslim, hadithi ambaye inasimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tuaddunna alhaquqa ila ahliha, mtaregesha haki kwa wale ambayo wanakostahiki, mtaziregesha haki kwa yule ambaye anastahiki. Hadi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yauma alqiyama, siku gani? Siku ya Kiyama. Hatta innahu la yuqad, hadi atakuwa ni mwenye kufanyiwa haki yake. Yupi? Lishati aljalha, yule mbuzi ambaye alikuwa hana pembe, yule aliyekuwa na pembe akapigana naye akamkaruza na akamuumiza. Hata huyo asema Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mwenye kukidhiwa haja zake ama haki yake siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni siku ya Kiyama. Iwapo ni kati ya wanyama wanafanyiwa hivyo, sembuse kati yangu mimi na wewe, sembuse kati yetu sisi majirani, Sembuse sisi ndugu Waislamu, wallahi haki itakuwa ni yenye kusimama siku ya Mwenyezi Mungu, ama siku ambaye tutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enye umma, hakika ametuhadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam min adh-dhulami wa an yadhlima ba'duna ba'dhan. Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha akatukataza kutokana na kudhulumu sisi kwa kudhulumu wengine kwa wengine, yani mtu kudhulumu mtu mwenzake, Muislamu kumdhulumu Muislamu mwenzake. Hakika ametahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inasimuliwa na Jabir radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumati yawm alqiyama. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ogopa dhulma, hakika ya dhulma itakuwa ni giza siku ya Kiyama. Yani anayedhulumu atakuwa na hali ngumu siku ya Kiyama. Kwa hivyo ukimdhulumu ndugu yako Muislamu, hali yako utakuwa katika hali ya giza ambaye ni hali itakuwa ngumu siku ya Kiyama. Waqala rasuluna alkarim sallallahu alayhi wasallam wa huwa yad'u ummatahu fi hijjati alwida', asema Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipokuwa akiagana na watu wake, akiagana na umma yake siku iliyokuwa ya hijjatul widaa, hija ya mwanzo na mwisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Bukhari, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala inna Allaha harrama alaykum dima'akum. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu ameiharamisha damu yenu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha Muislamu kumuua Muislamu mwenzake au Muislamu kuwa ni mwenye kumwaga damu. Asema Mwenyezi Mungu ameharamisha hilo. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala inna Allah harrama alaykum dima'akum wa amwalakum, na Allah ameharamisha mali zenyu. Yani Muislamu asiwe ni mwenye kuchukua mali ya mwingine kwa dhulma. Muislamu asiwe ni mwenye kumuua Muislamu mwenzake. Muislamu asiwe ni mwenye kudhulumu katika mali ya Muislamu mwenzake. Hilo anasema ni haramu kwenyu. Ka hurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa haramu wa siku hii yenu ya leo. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu. Fi shahrikum hadha, katika mwaka wenu huu. Ala hal balaghtu, akauliza Mtume, hivi nimefikisha ama nimewafikishia risala ambaye nimeamrishwa? Wakasema qalu na'am, masahaba wakasema na'am, umefikisha ewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume akainua kidole chake kama hivi akasema, Allahumma shahad qad balaghtu, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Akafanya hivyo mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wailakum au waihakum, baada ya kusema hivyo Mtume akasema wailakum, ole wenyu, ole wenyu, ndhuru la tarji'u ba'di kuffara, msiwe ni wenye kurudi makafiri baada yangu. Mtume anasema tahadharini, tahadharini, chunganeni, chunganeni, msije mkawa ni wenye kurudi makafiri baada yangu. Kwa lipi? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, mmoja wenu akawa ni mwenye kugonga shingo ya mmoja wenu. Yaani mmoja wenu awe ni mwenye kufikiria kummaliza ndugu yake mwenzake. Alitanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika hijjatul widaa. Tanabahi hadithi vizuri, sikiliza vizuri na uifahamu vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hija yake ya mwisho na hija yake ya mwanzo. Baada ya pale hakukaa zaidi, isipokuwa zaidi, hakukaa takriban zaidi ya miezi mitano tu. Baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akakufa. Lakini hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha kwenyu damu zenu nyinyi Waislamu, yaani msiwe ni wenye kuuana. Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema msiwe ni wenye kudhulumiana katika mali. Akasema mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, chungeni ama muwe na tahadhari. Akasema wailakum, ole wenu, waihakum, ole wenu, ndhuru la tarji'u ba'di kufara, chunganeni sana, muangalie sana, msiwe ni wenye kurudi makafiri baada yangu. Kwa lipi? Yani mmoja wenu awe ni kugonga shingo ya mmoja wenu. Kwa lipi? Kwa kumharibu na kwa Kumudhalilisha kwa ajili, yani kwa lengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani awe ni mwenye kumua ndugu Muislamu mwenzake. Ikhwa, nadhani hadithi inafahamika na ni hadithi ambayo kwa wazi. Vile vile imepokewa katika Sahihu al-Bukhari hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yafluthu au lam yaflathu thumma qaraa qawluhu ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yumli lidh-dhalim, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumwekea muda, ni mwenye kumpatia muda maalumu. Kwa nani? Kwa yule ambaye ni mdhalim, yule ambaye ni mdhulumu, ambaye anadhulumu wenzake. Allah amekuwa ni mwenye kuwekea muda wake hata mpaka inafika idha akhadhahu lam yaflutuhu, hakika ya Mwenyezi Mungu itakapofika siku akamshika yule mtu, Allah hatakuwa ni mwenye kumwachilia. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea muda maalumu kwa yule ambaye ni dhalim, yule ambaye anadhulumu, ili Allah subhanahu wa ta'ala ifike siku akamshike Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hatakuwa ni mwenye kumwachilia. Kisha Mtume sallam baada ya kusema hivyo akasoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala 102 katika suratul Hud, akasema wakadhalika akhdhu rabbika, vivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyowashika idha akhadha alqura, anaposhika watu wa mji ama vijiji, wa hiya dhalima, inapokuwa ni wenye kudhulumu, yani watu wakiwa ni wenye kudhulumu ama qarya fulani ikiwa ni yenye kudhulumu, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowashika. Inna akhdahu, hakika mshiko wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimun shadid, inakuwa ni ya uchungu zaidi na inakuwa ni yenye kuwa na nguvu zaidi. Ikhwa, imepokewa katika Sahihu al-Bukhari na Muslim hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man dhalama qaida shibrin min al-ardi tuqahu fi sab'i ardina yawm al-qiyamah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atadhulumu kwa shibri, atadhulumu kwa kipimo ya shibri kwa ardhi ya Muislamu mwenzake ama kwa ardhi ya mtu yoyote yule. Bali Allah subhanahu wa ta'ala alipoharamisha dhulma, sio tu kudhulumu kati ya Waislamu peke yake, la, Allah ameharamisha kumdhulumu kiumbe yoyote yule, awe ni Muislamu na asiwe ni Muislamu, hufai kumdhulumu kwa lolote ile. Kwa hivyo asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man dhalama qaida shibr, yule ambaye atakuwa ni mwenye kudhulumu kiwango ya shibri ama kwa kipimo ya shibri kidogo, akadhulumu mtu kwa hiyo kiwango, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni mwenye kuvishwa, atakuwa ni mwenye kuanikiwa kama mtu ambaye amedhulumu kwa ardhi saba ama kwa shibri saba. Yani kwa ardhi saba atakuwa ni mwenye kuvishwa, ni kama mtu ambaye amedhulumu mtu kwa ardhi saba, sio tu kwa ile shibri. Yani kwa ile shibri tu itakuwa namna gani ikiwa umemdhulumu mtu kwa ekari kadhaa? Itakuwa ni hali ya hatari. Yapaswa sisi tumrejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuchunge kwa hali hiyo. Hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala itafika siku atakuwa ni mwenye kutushika kwa hilo. Adh-dhulma dhulumatu yawm al-qiyama, hakika ya dhulma ni giza siku ya Kiyama. Wa idha hallat an-niqmata min Allahi 'ala adh-dhalimi faya waylahu. Qala Allah subhanahu wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Hakika yule ambaye anadhulumu, ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atamshika, ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atamhukumu juu ya dhulma yake, kwani lianna adh-dhalim mahma yadhlim fahuwa linafsihi adh-dhalim, anayedhulumu pindi anapodhulumu, kila anapoendelea kudhulumu, hakika yake yeye anajidhulumu nafsi yake. Kwa lipi ama kwa sababu gani? Sayastawfi minhu haqqa, ile haki yake atakuja kurudishiwa yule aliyedhulumiwa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, itafika siku ya Kiyama watu watakuja, kila mmoja anakuwa ni kuja mwenye kuja kudai haki ya mwingine. Kila aliyedhulumiwa Atakuja mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kurudishiwa dhulma aliyodhulumu, na hilo ni siku yawmun la dinarun wala dirham, ni siku ambayo hakuna kutoa mali, hakuna hongo. Ha? Lianna sahi ukienda katika mahakama zetu utatumia hongo utatoka. Unasemekana mtu akiua, hata auwe mtu afanye lipi, akiwekwa ndani iko free bond, hiyo ni haki yake. Ni haki yake. Utatoa ile free bond alafu ndio ama free bond ama zile bond zenye wanatoa wenyewe utoe, alafu ndio uweze kuwa huru. Ama mtu aweke logbook aweze kuwa huru ikiwa ile makosa yake ni kubwa. Lakini siku ya kukutana, siku ambaye mtu uliyemdhulumu anangojea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo siku haina pesa yoyote ambacho unataka kutozwa. Hakuna ushuru ambayo, yani hakuna hongo yoyote ambayo unaweza kutoa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haki yako utarudishiwa vipi siku hiyo? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila aliyedhulumu atakuja, atamstaki yule aliyemdhulumu, atasema ya Rabbi, huyu kanidhulumu kwa hili, kanidhulumu kwa hili na kanidhulumu kwa lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua mema ya aliyedhulumu akampa yule aliyedhulumiwa, ile mema aliyokuwa akiyatenda atachukuliwa, atapewa yule aliyedhulumiwa. Basi yule aliyedhulumiwa atakuwa anaenda. Mwingine anakuja bado amedhulumiwa, na yule amedhulumiwa bado itachukuliwa ile wema yako, atakuwa ni mwenye kupatiwa. Baada ya kupatiwa, yule ataelekea. Kama bado msururu ya dhulma ulizozifanya zinakuja laini ama foleni zinakuwa ni zenye kuendelea, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in faniyat hasanatuhu, itakapoisha wema aliyoitenda yule aliyedhulumu, ukhidha khatayahu faturiha alayhi thumma turiha fi an-nar. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule aliyedhulumu itakapoisha wema yake, sababu kwanza wale walipokuja wale waliokuja kudai wema dhulma zao, dhulma dhidi yao, watakuwa ni wenye kuchukuliwa wema wake, wema wake watapewa wao, lakini bado msururu unaendelea, mlolongo unaendelea, watu wanakuja bado katika ile dhulma, huyu amenidhulumu, amenifanyia hili. Wanapokuja, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wema ya aliyedhulumu imeisha, itachukuliwa uovu wa aliyedhulumiwa. Yule aliyedhulumiwa, ile maovu aliyokuwa naye, ile zina aliyokuwa akizini, ile uwizi alikuwa akiiba, ukhidha, itakuwa ni yenye kuchukuliwa, faturiha alaihi, atakuwa ni mwenye kupatiwa yule ambaye aliyokuwa alidhulumu. Thumma turiha fi nar, kisha atakuwa ni mwenye kuangushiwa ndani ya moto wa Jahannam. Fahamu, siku ya uliyemdhulumu ni nzito kuliko ama siku ya uliyedhulumu, ama siku ya uliyemdhulumu itakuwa ni nzito kuliko siku yako ya kudhulumu. Fahamu hilo na uweke kichwani mwako. Ayuha alikhwa, tatizo kubwa, shida kubwa ambayo inawakumba Waislamu katika zama hii, kila sehemu, haswa eneo yetu ya Gilgil, tatizo ambalo linatukumba ya kudhulumiana, ya kuleta uovu, ya kuharibiana heshima. Tatizo kubwa ni hesabu ya 99. Ni lipi? Ni gani hiyo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama ba'd, kama tulivyotangulia kusema katika khutba yetu iliyopita ama iliyokuwa imetangulia, tulisema ya kwamba dhulma ni kitu ambacho ni cha hatari, hasatan tatizo ambalo linatukumba, tatizo ambalo linakumba Waislamu katika kila eneo, katika kila sehemu, ya kudhulumiana, ya kufanya dhulma kwa wingi, sio kwa Waislamu tu wenzake, bali hata kwa wasiokuwa Waislamu wanakuwa ni wenye kuwadhulumu. Tatizo ni hesabu ya 99. Tuna maana gani? Inasemekana ya kwamba kulikuwa na mfalme mmoja. Huyo mfalme alikuwa na wafanyikazi na alikuwa na tabia ya kupenda kuwachunguza wafanyikazi wake. Huyu mfalme katika hali yake ya kuwachunguza wale wafanyikazi wake, inasemekana aliona kuna mfanyikazi mmoja kati ya wafanyikazi wake huwa yeye yuko na furaha kabisa, Anakuwa na furaha ya kisawasawa, hata hawi na furaha kama yule, yani hata yule mfalme hana furaha kama vile alivyokuwa navyo. Na huyu mfanyikazi ndiyo mfanyikazi wa chini kabisa katika ofisi yake, ndiyo anakula mshahara finyu zaidi kuliko wote, ndiyo aliyokuwa chini kabisa kimaisha, ndiyo aliyokuwa chini kabisa kimadaraka, lakini anashangazwa na mfalme huyu anakuwa na furaha hata zaidi yake mfalme. Ameongoza mataifa, ako na pesa ya kutosha, ni kiongozi wa umma, lakini pamoja na hiyo yule mfanyikazi mdogo ana furaha hata kuliko yeye. Inasemekana mfalme alikwazwa na hiki, akasema, akamwita yule mfanyikazi wake wa karibu, akamwambia, mimi nashangazwa na fulani, yeye ndo ana mshahara finyu katika ofisi yangu, ndiyo ana madaraka ya chini kabisa, na ana furaha hadi kuliko hata mimi mfalme. Ana siri gani huyu? Yule mkaribu wake akamwambia tatizo yake ama uzuri wake, tofauti yake mfalme, wewe na yule mtu ni hesabu ya 99. Akamwambia, kivipi? Mbona sikuelewi? Hesabu ya 99 vipi? Furaha ya yule na 99 zinaendana wapi? Akamwambia mfalme, mimi najua huwezi ukanifahamu, lakini fanya hivi, chukua kikapu hiki, weka dinar ama dirham 99 ndani yake, lakini juu ya kile kikapu uandike dinar 100 iko hapo ndani. Sawa sawa? Yani mfano achukue bahasha, ndani ya ile bahasha aweke dinar 99, lakini juu yake akaandika dinar 100, alafu ukaweke katika mlango wa nyumba ya yule ambaye alikuwa na furaha zaidi. Mfalme akasema sawa, akaweka 99 dinar, juu yake akaandika 100, akaweka katika mlango wa yule ambaye alikuwa na furaha zaidi. Baada ya kuweka, yule mfanyikazi kama kawaida yake alikuwa na furaha siku hiyo ndani ya kazi yake, akaelekea. Alipoelekea nyumbani, akafika katika mlango wa nyumba yake, akakuta kikapu. Kuangalia juu ya kikapu, akaandika dinar, akaona dinari 100 iko hapa ndani. Na ni mtu ambaye ako chini kimaisha, amekuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Baada ya yeye kuwa na furaha ya kiasi hiyo, akasema ya kwamba hii ni kweli. Akafungua kikapu, akaona bunda za dinar zimefungwa fungwa ziko hapo ndani. Akaelekea, akafika kwa nyumba, akaweka ndani ya nyumba, akaita watoto wake wote na mke wake, njoni mkahesabu nimepata pesa leo. Watoto wakahesabu, ikapigwa hesabu 99. Aya, akasema hapana, hapo juu imeandikwa 100. Akasema hesabu ni tena. Wakarudia mara kadhaa, usiku mzima hawakulala katika kuhesabu ile hali. Akawatuma watoto, tafuteni hapo nje, huenda ikawa imeanguka katika ile hali ya kuletewa, basi ikawa huenda imeanguka. Wakatafuta ile dinar moja ambayo imebaki, ikawa wametafuta imekosekana. Asubuhi usiku wa kulala, yule mfanyikazi aliyekuwa na furaha akakuja kazini asubuhi. Kuja kazini asubuhi, ana dhiki, ako na shida kabisa, anakuwa na fikra na mawazo mingi. Anafikiria nini? Ile dinar 100 ile moja imeenda wapi? Iliandikwa juu 100 na ndani imepatikana 99. Hii moja inameenda wapi? Hii ndio mawazo ambayo ilimtia. Mfalme akamwita, akamwambia njoo, kwa nini? Mbona leo hauko sawa? Akamwambia hapana mfalme, mimi niko sawa, sina neno, mimi niko sawa kabisa, niko kawaida yangu. Akamwambia hapana, hauko kawaida, hebu niambie ukweli. Akamwambia mfalme, basi wacha nikwambie ukweli. Tatizo langu jana usiku niliporudi nyumbani kwangu, katika mlango wangu nilipata dinari 100. Katika ile 100 nikapoteza moja, nikabaki na 99. Stress yangu, tatizo yangu hii 100, hii moja ili katika 100 imeenda wapi? Ndiyo tatizo ambalo linatukumba sisi. Mimi ni nani? Nitapata lipi? Nitafikaje huko? Hii ndiyo tatizo ambalo linatukumba Waislamu, haswa wakaazi wa Gilgil. Ayuha alikhwa, hakika dhulma ni kitu cha hatari. Aliyedhulumu ipo siku atakuwa ni mwenye kujutia kwa ile dhulma
Aliyokuwa ni yenye kudhulumu. Ayatuha dhalim fi fi'lihi adh-dhulma mardudun ala man dhalam, asema mshairi, ayuha dhalim, ewe uliyedhulumu, fi fi'lihi, katika matendo yako, adh-dhalimu adh-dhulma mardudun, dhulma itakuwa ni yenye kurudishiwa, ala man dhulim, kwa yule ambaye amedhulumiwa. Ila mata anta wa hatta mata tatlu almusibati wa tansa niqam, ni hadi wakati gani? Ni hadi kipindi gani wewe ambaye unadhulumu utakuwa ni mwenye kutangaza misiba na mwenye kutangaza hali ambaye ni ngumu kabisa? Kwani mbele Allah subhanahu wa ta'ala utakuja kusimamisha na utarudisha dhidi ya dhulma ambayo umemfanyia mwenzako. Walina'lama ayuha ibadallah, tufahamu ya kwamba waja wa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika imani, anna uqubana dhalimina laysat qasiratun ala al-afrad, mfahamu ya kwamba ukuba aliyedhulumu sio kitu ambacho ni kidogo, na ufahamu ya kwamba aliyedhulumiwa atakuja kuridhia mbele ya Mola wake siku ambaye hakuna kutozwa ushuru wowote, yani siku ambaye hakuna kutoshwa kitu chochote kama mkopo ama kama vile ya fidia ya yale ambayo umeyatenda. Kam min qaryatin halakat diyaraha, ni qarya ngapi imeangamia kwa sababu ya dhulma? Ni watu wangapi wameharibiwa majina zao kwa kudhulumiwa ama kwa jina la dhulma, kwa kisingizio ya jambo ambalo sio la sahihi. Hakika ipo siku. Bashir ayuha almadhlum, basiri ewe uliyedhulumiwa, ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Alyawmu laka wa ghadan alayhi, leo ni siku ambayo iko juu yako, kesho basi itakuwa ni siku yake, ndiyo siku kubwa ambayo utakuwa ni mwenye kusubiri. Nikimalizia khutba yangu, rawa Tabrani wa sahahahu al-Albani, nataka nimalize na hadithi ambayo imepokewa na Tabrani na kusimuliwa na kusahihishwa na al-Imam al-Albani. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqi da'wata al-madhlum fa innaha tuhmalu ala al-ghamami fayaqulu Allahu azza wa jal wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqi da'wata al-madhlum, ogopa dua ya aliyedhulumiwa, ogopa ombi ya aliyedhulumiwa. Umemdhulumu mtu, kapiga rakaa mbili, kanyanyua mikono yake, akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya Rabbi, fulani ni juu yako, ya Rabbi dili na mtu fulani. Sikiza asemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam, ogopa dua ya aliyedhulumiwa, ogopa ombi ya aliyedhulumiwa. Fa innaha, hakika ya ombi yake, tuhmalu ala alghamami, itakuwa ni yenye kunyanyuliwa kwa mbingu, ni yenye kunyanyuliwa moja kwa moja kuelekea katika mbingu. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, itakapowasili ile ombi yake mbele ya Muumba subhanahu wa ta'ala, atasema Muumba, wa izzati, naapa kwa nguvu yangu, wa jalali, naapa kwa utukufu wangu. Akamwambia yule aliyedhulumiwa, la ansurannaka walau ba'da hin, hakika tutakusaidia. Na nani? Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu mwenyewe atamwambia la ansurannaka, hakika yangu nitakusaidia, hakika yetu tutakusaidia, walau ba'da hin, hata kama ni baada ya muda, Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqi da'watal madhlum, ittaqu da'watal madhlum, ogopa dua ya aliyedhulumiwa, walau kana fajiran, hata kama aliyedhulumiwa ni mtu fajir. Uliyemdhulumu ni muovu, hata yeye anadhulumu, yeye ni muovu, hata yeye anadhulumu. Hiyo ni mosi. Pili, yeye ni mzinzi. Tatu, yeye ni mlevi, lakini umemdhulumu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ogopa dua ya aliyedhulumiwa, hata kama yule aliyedhulumiwa ni muovu. Haitaki kujua yeye ni kafiri, sio Muislamu. Haitaki kujua yeye ni muovu, ana maasi ya sampuli mbalimbali.
Haitaki kujua hata yeye ni mushrik, haitaki kujua madamu yeye amedhulumiwa. Asema Mtume, ogopa dua yake. Kwa sababu gani? Fa in fafujuruhu ala nafsi, asema uovu wake, ulevi wake, uchawi wake utakuwa ni ya moyo wake, ya kwake peke yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kumsaidia. Abshir ayuha almadhlum, bashiri yewe uliyedhulumiwa. Abshir ayuha almadhlum, bashiri yewe uliyedhulumiwa. Fa inna Allaha nasiruk, Mola wako ndio msaidizi wako. Wa in ihtama dhalimuk, hata kama yule aliyemdhulumu ama yule aliyekudhulumu ana nguvu zaidi, ana jifahari, ana viongozi, ana ujuzi, ana umaarufu, ana ubabe, ana ushawishi ya sera katika mujtamaa, wewe bashiri, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo msaidizi wako. Wa in kana lahu ma yudafi'u min amthalihi fa inna lahu yawman lan yalfutu minhu, hakika kama leo ana kinga wake, ana msaidizi wake, ako na nguvu ya kifedha, ako na nguvu ya ushawishi katika mujtamaa, katika uongozi. Leo ni siku yake, lakini ipo siku atakutana na Mola wake, hatakuwa na msaidizi wowote isipokuwa wewe ndio utakuwa msaidizi na wakili wako atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna Allah amara bi amrin bada bihi bi nafsihi wa thana bi malaikatihi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa'rid Allahumma 'ala al-khulafa'i al-arba'ati al-kiram.